Hii tunaita ni kaa tayari kwa ajili ya makombe, imekuwa ni slogan ya klabu ya Yanga. Na kama kiungo mshambuliaji wa uchambuzi ni kufahamishe tu kwamba Romain Folz ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Mamelodi Sundowns kama kocha msaidizi tayari amesha saini mkataba ndani ya kikosi cha wananchi, na hivi sasa huyu ndo head coach wa klabu ya Da Young African, yani kaa tayari kwa makombe zaidi. Na huyu ndo kocha ambaye watu wengi wamekuwa na imani kwamba anaweza akarithi nafasi ya kocha Nasreddine Nabi ambaye bila shaka na yeye pia ameweza kuacha doa ndani ya kikosi cha wananchi. Romain Folz, moja kati ya makocha ambao walikuwa wanawaniwa na klabu nyingi ikiwemo USM Alger, klabu ya Raja Casablanca, wakiweza kuhitaji nafasi ya uwepo wake, lakini hatimaye ameamua kuchagua kijani kibichi kwa Jangwani. Na kwa pamoja ndani ya kikosi cha wananchi, kuanzia mashabiki na wanasoka zaidi, ni kwamba battle litakuwa ni kubwa sana. Ukisikia ile F square, Fadlu Davids na Folz, yani huku kocha Fadlu Davids, lakini pia huku kocha Romain Folz ambaye ndani ya msimu unaokuja naweza nikasema kwamba moja kati ya battle ambayo itakuwa ni kubwa sana. Ikumbukwe huyu kocha ana experience ya kutosha. Kwanza ana license A ya ukocha, lakini pia na hata makuzi yake ya kuweza kujifunzia na elimu aliweza kuipata kwa nafasi na nyadhifa kubwa sana. Ni kwamba experience ya UEFA license A ameweza kupata pia cheti mojawapo ambacho kimemfanya aendelee kuwa ni most valuable coach ndani ya bara la Afrika kwa wale ambao tayari wameshawahi kumtumia kocha Romain Folz. Tukutane kwenye upande wa comment, lakini mwamba ameshatua na amesha saini kwenye kikosi cha Da Young African.